Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, si mwingine ni ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Leo ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa mada zetu, lakini leo tutakwenda kugusa kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na haya ndiyo mambo makubwa sana yanayowasumbua Watanzania na wasiokuwa Tanzania, dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa kweli katika habari ya maisha imekuwa ni tatizo, lakini pia wengi tumekuwa tufahamu vyanzo vya matatizo ya kufukuzwa kazi, vyanzo vya matatizo ya kukosa kazi, lakini vyanzo vya matatizo kuishi katika maisha ya kubahatisha. Tunapozungumza neno hili, basi tujue tu kwamba tunakwenda kugusa katika maeneo makubwa sana na katika maisha ya mwanadamu. Leo wengi ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwafahamishe na wasiokuwa Tanzania, wengi tunaishi au tunafanya kazi kwa kubahatisha. Tunaishi katika mazingira magumu sana ambayo hatukupashwa tuishi hivyo. Kwa nini? Kwanza tutambue Mwenyezi Mungu katika kumuumba mja wake, katika kumuumba mwanadamu. Tuelewe kabisa amemuumba mwanadamu kwa kumpenda sana na akamtunuku au akamruzuku vitu vingi. Kwanza akamjalia kuwa na akili, lakini pia mwanadamu huyu akamjalia kuwa na utambuzi wa mambo mengi. Lakini bado mwanadamu akapewa nafasi kubwa ya kumiliki vilivyomo ndani ya ardhi. Naam, tukizungumzia hivyo tuna maana ya kwamba kumiliki wanyama, kumiliki miti na vinginevyo vyote. Kwa hiyo mwanadamu akapewa akili. Lakini mwanadamu huyu akapewa nafasi kubwa sana katika maisha ya duniani. Lakini mwanadamu huyu hakuachwa hivyo. Mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu alipewa nyota. Kwa lugha nyingine tu nyepesi ni kwamba kila mwanadamu ana kipaji chake. Lakini namna gani mtu kuweza kutambua kipaji chake ili asiishi katika maisha ya kubahatisha? Hapo ndo kuna mtihani. Kwa mfano, leo kuna mtu anaweza kasoma, akawa na madigrii, akawa na diploma, lakini mtu huyu kakuta bado anashona viatu barabarani. Mtu huyu ana diploma, ana degree, lakini mtu huyu kakuta bado yeye anaendesha bajaji au pikipiki, anatafuta abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maanake hajui hata kazi yake ni ipi, hajui afanye nini. Yote haya ni matatizo ya kutokufahamu nyota zetu. Matatizo haya yote tunayoyakutana nayo sasa ni matatizo ya kutokufahamu nyota zetu. Sasa leo tunavamia kazi ili mradi tu maisha yaende. Sasa kwa namna ya kipekee sana utaona kuwa Mwenyezi Mungu anasema wewe nimekupa akili ya kutafakari, ujue kipaji chako. Sasa anakushangaa, Mwenyezi Mungu anakushangaa. Lakini si kukushangaa tu, inawezekana wewe hata siku ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu ukapata adhabu kwa sababu umeshindwa kutambua utu wako, ubinadamu wako, umeshindwa kutambua kipaji chako. Sasa kwa nini? Nitawaonyesheni kitu kwa mfano, lakini mfano ulio wa kweli. Naam, sisi wanadamu tuna mihimili, tumeumbwa kwa mihimili minne. Mihimili mingapi? Minne. Muhimili wa kwanza mwanadamu, wapo wenye kundi hilo nitakalolitaja. Wapo watu wapo kwenye kundi la nyota, tunasema nyota ya moto. Lakini kundi la pili, wapo watu wako kwenye kundi la nyota ya udongo. Lakini kundi la tatu, wapo watu wapo kwenye kundi la nyota ya upepo, na wapo watu wengine wapo kwenye kundi la nyota ya samaki. Tukizungumzia muhimili wa kwanza, nyota ya moto, maana yake mtawala wake ni simba. Tutakwenda haraka haraka ili kusudi clip isiweze kuchosha watu wengi. Nyota ya udongo mtawala wake basi atapatikana kuwa ni ng'ombe. Lakini mtawala wa tatu, nyota ya upepo, mtawala wake ni nyota ya upepo, mtawala wake ni ni mashuke au mapacha. Lakini nyota namba 4 mtawala wake ni maji, ambaye nyota ya maji mtawala wake ni samaki au kaa. Kila kitu kina vitu vitatu, tumeona twende haraka haraka. Lakini wewe ndugu yangu upo katika nafasi gani ili uweze kutambua nyota yako, utambue kipaji chako? Hujui wala ufuatilii. Sasa kivyovyote vile, sasa ndio pale msukuma toroli atataka aende kuwa waziri mkuu, atataka awe rais, sawa? Alafu yule mwenye diploma, mwenye degree naye anakwenda kushona viatu, anakuwa ni msukuma toroli. Haya ni matatizo makubwa sana. Kwa lugha ya kawaida sana tunasema ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, maanake huo ni msiba kwamba watu hawatambui nyota zao, hawatambui vipaji vyao. Lakini mfano mwingine ili uweze kuendana na kitu hicho ni kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa makusudi mazima, lakini ana maana kubwa sana. Na ndiyo maana katika ufahari wake Mwenyezi Mungu aliwaumba wanadamu katika makundi ya migawanyiko, makundi manne. Wote sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo, lakini tutakwenda kugawanyika katika makundi manne, na hii ni sifa yake Mungu. Kwa nini nasema hivi? Leo ukienda wewe hospitali, wewe ndugu yako amelazwa hospitali, lakini ana upungufu wa damu, utaambiwa daktari, inatakiwa ndugu yenu mmuongezee damu, lakini ukipimwa damu yako wewe huwezi kumuongezea yule. Sasa jiulize swali, kwa nini wewe ni mwanadamu, wewe umeumbwa kwa udongo na yeye ameumbwa kwa udongo, lakini wewe huwezi kumuongezea damu yule na yule hawezi kukuongezea damu wewe? Sasa utambue na damu ina magrupu mangapi? Manne. Wote mnatumia damu, mmeumbwa kwa udongo, lakini kuna mtu ana damu ya grupu O, lakini kuna mtu mwingine ana grupu C, B na kadhalika. Kwa hiyo hata damu mmekwenda kuachana. Basi na nyota tupo katika mafungu hayo. Lakini haijawahi kutokea mtu akahoji kwamba ni kwa nini hospitali haiwezekani kumwongezea damu huyo? Kwa nini huyo hawezi kuniongezea mimi damu? Kwa nini mimi siwezi kumwongezea yule pale? Hakuna mtu mwenye kuhoji. Na ukitokea kuhoji haraka haraka ili tu uweze kuridhishwa, utaambiwa vitamin, virutubisho mnatofautiana vitamin. Sasa vitamin ni nini? Naam, vitamin ni nini? Sasa tuanze kuvitafuta vitamin. Mtoto amezaliwa leo, ana upungufu wa damu, katoka kwenye tumbo la mama yake, na mwingine kazaliwa leo, sawa? Hawa watu maana yake watatofautiana nini? Vitamin. Sasa vitamin hivi walitaka wavipate kutoka wapi? Au wamevipata kutoka wapi? Tumboni kwa mama yao, au ni vitamin ya kuongezewa hapo alipo baada ya kuzaliwa, au inakuwaje? Kwa hiyo utaenda kuona madaktari wanakwenda vizuri, wanakwenda kwa ufupi kwamba ni vitamini, virutubisho na nini, ndio maana mmetofautiana. Lakini mfumo halisi na majibu sahihi ni kwamba Mwenyezi Mungu ameumba waja wake kwa kuwatofautisha, kwa kuwagawanyisha, ili Mwenyezi Mungu aweze kupewa sifa zake kama Mungu muumba. Kwa hiyo utaona damu lazima mtatofautiana, lakini pia lazima mtatofautiana nyota. Kwa kila wanadamu wana makundi, kama vile ambavyo tutaongezeana damu kwa makundi, basi na wanadamu wametofautiana hivyo. Sasa ikiwa kama nyota nazo tumekwenda kwa makundi, je, ni vitamini ndio imepungua ili tuweze kuendana vipaji sawa? Yaani nyota zetu zio sawa sawa. Sasa ukizungumza nyota umezungumzia vipaji. Sasa je, vipaji vyetu vimetofautiana kwenye masuala ya vitamin, virutubisho? Maana yake tukiwa na virutubisho sawa, wote tuwe wasanii, ni kwamba haiwezekani. Kwa hiyo jibu la msingi sahihi ni kwamba kila mwanadamu ana nyota. Utambue nyota yako wewe, una kundi la mwenzako mwenye nyota namna hiyo, lakini lazima mtatofautiana kama wanadamu. Ndio maana sifa yake kubwa mwanadamu ni kuwa na nyota na ni ipo katika sehemu ya maumbile ya mwanadamu, na ndio maana inatakiwa uwe na kipaji na kila mtu ana kipaji chake. Lakini kwa nini vitu hivi vinakuwepo? Hapa lazima tuende kitaalamu. Mwenyezi Mungu katika kuumba dunia na mbingu na ardhi hii, dunia hii ina mihimili minne. Ina mihimili mingapi? Minne. Kuna mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Mihimili minne, yaani nguzo za dunia ziko ngapi? Nne. Ila leo ukifanya safari kwenda kuitafuta nguzo ya kwanza iko wapi, basi inawezekana kule hutoweza kufika, unaweza ukafia njiani au ukajikuta umerudi sehemu ulipoanzia, kwa sababu ni siri yake Mwenyezi Mungu. Lakini dunia ina mihimili minne: mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Nini maana yake? Nini maana yake? Fuatilia somo hili. Maana ya Mwenyezi Mungu kuumba dunia mihimili minne, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hapa ndipo panapotokea uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kuwepo mbingu na ardhi, lakini ndani yake kuwepo mazingira ya kupatikana oksijeni, yani upepo, ambao upepo huu kwa mazingira ya mwanadamu huyu ambaye katika mihimili minne ya kinyota, basi ndiko kutapatikana mzunguko wa mwanadamu kutembea kwa miguu miwili. Naam, sijui hili somo tunaelewana, nitakwenda haraka sana. Ukihitaji somo kwa undani sana, utanifuata inbox, nitataja namba zangu ili uyaelewe mambo ya duniani yameandikwa katika vitabu, lakini hii ni elimu ambayo ipo ndani ya vitabu, lakini vitabu katika tiba. Naam, si kwamba wote wenye elimu wanaweza kawa na elimu ya namna hii. Ni elimu ambayo ni ya kipekee sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake, ili mwanadamu aweze kunyanyuka kwa miguu yake miwili, maana yake hapa katikati kuna uvutano baina ya upepo, sawa, ile hewa, sawa, na madini yanayopatikana katika udongo ulioumbiwa wewe, ili uweze kunyanyuka na kupumua, uweze kutembea na ili uweze kupumua, na ili kipaji chako kiweze kufanya kazi, ni mwanadamu kuwa hai na uweze kutembea na uvute hewa hii, na ambayo hewa hii inakusababisha uishi. Hewa hii ipo katika masuala ya tiba pia katika mwili wa mwanadamu, aidha katika viumbe. Hii hewa tunayoiona inayopita, ndio maana wakati mwingine kukitokea milipuko, yani Mwenyezi Mungu anapoimarisha miamba yake ya mbingu na ardhi, kwa panapotokea tetemeko au panapotokea mifumo ya kwenda katika mabadiliko wa mwaka, panapotokea ule mlipuko, ili dunia na mbingu na ardhi viweze kujiimarisha, kunaweza kutokea mlipuko wa maradhi. Naam, watu wakakohoa sana, watu wakatapika sana, kwatokea kipindupindu na maradhi mengine, magonjwa ya upele, watu kujikuna katika mwili. Basi hii ni katika mabadiliko wa kutoka katika mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Kwa hiyo ni mlipuko ambao unaotokana katika mbingu na ardhi. Basi hapa katikati lazima kutokee milipuko ya magonjwa na maana yake Mwenyezi Mungu anaimarisha mbingu na ardhi na kuwaimarisha wanadamu na viumbe vingine. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa mkubwa sana baina ya mwanadamu, naam, uhusiano mkubwa baina ya mwanadamu, yani wewe unaipumua hewa hii tunaitumia, ina uhusiano mkubwa na wewe na ndio inasababisha uishi. Lakini hewa hii ina uhusiano mkubwa, au katika mihimili minne ndio kuna uhusiano mkubwa wa kupatikana nyota, lakini pia panapopatikana nyota ndipo pana kipaji chako. Sasa hapa ndipo panatokea shida na nataka nikazungumzie katika vipaji vyetu, nyota zetu. Hapa ndo kunatokea wachawi, hapa ndo kunatokea watu wabaya, wanaharibiana nyota. Sawa, ulikuwa na nyota nzuri wewe, nyota ya utajiri, nyota ya utawala, sawa, unaharibiwa, unazimwa nyota yako, aidha unapandikiziwa nyota nyingine au inafungwa kabisa. Kipaji chako kinafungwa kabisa, kwa sababu kinapatikana ndani ya maumbile yako wewe. Kipaji kinapatikana ndani ya maumbile yako, na ndipo tunapozungumzia nyota kitaalamu, maana yake ni kipaji chako. Naam. Sasa unafungiwa nyota, unafanyiwa vitu vya husda. Sasa wewe unakuwa ni mtu wa kuchekwa, unazomewa, una elimu yako, unaenda kuendesha baskeli, huwezi ukapata kazi serikalini wala sehemu yoyote, na huwezi ukaajiriwa na mtu yoyote, kwa sababu wewe tayari kipaji chako au nyota yako imeharibiwa. Lakini Mungu hakutuacha hivyo hivyo, akaendelea kutupa vitu mbadala viweze kutusaidia. Sipendi kuongea mengi kwa sababu najua hapo clip yangu sasa hivi na dakika 14. Nataka niifupishe walau tufike dakika 20 tu, alafu tuifupishe kwa sababu ni mada pana. Ukihitaji wewe utanifata. Mwenyezi Mungu alijua watakuwepo wazembe wa kutokufahamu vipaji vyao. Alijua kuna wazembe wa kutokujua nyota zao. Naam. Lakini pia alijua kuna watu wabaya watawafanyia wenzao wa mambo mabaya, watawaharibia nyota zao za kiuchumi, za kiutawala, lakini watawaletea maradhi, watawaingizia uchawi ndani ya miili yao. Naam, migongano ndani, Yaani wewe na watoto, wewe na familia yako, wewe na mke wako msielewane, ni vurugu ndani. Naam, alijua Mwenyezi Mungu. Ndio maana akaweka wataalamu. Hii miti mnayoiona hii ambayo ninyi mnaita miti dawa, yaani hizo tiba za kiasili ambazo ndio tiba kubwa, ndio tiba mama. Mungu alikuwa na sababu ya kwamba watakuwepo wataalamu wenye kuyajua, naam, ili waweze kusaidia watu wengine. Watafanya tafiti za kutosha kuwasaidia watu. Kwa mfano sasa, wewe umerogwa, naam, au nyota yako sio nzuri, imechafuliwa, unafahamu tiba yake, unajua jinsi ya kuirudisha nyota yako. Lakini pia wewe nyota yako ni dhaifu. Sasa kuna nyota dhaifu, unajua kuipandisha ili upate kazi. Kwa nini unahangaika ndugu yangu? Umesoma chuo kikuu, umepata madiploma, madigrii, wewe leo unaenda kushona viatu. Sawa? Wewe nyota yako sio ya uvuvi, unaenda kuvua. Wewe nyota yako ya utawala, unaendaje kuvua samaki? Naam, wewe nyota yako sio ya ukulima, wewe nyota yako wewe inatakiwa uwe ni mtemi. Naam, aidha uwe kiongozi mkubwa. Alafu wewe unaenda kuvua, unaenda kufanya kazi ya kilimo. Unaenda kufuga ng'ombe, sio asili yenu. Unaenda kufuga mbuzi na kondoo, tena umehamia porini, sio asili yenu. Fuatilia nyota ili ujue kipaji chako. Sasa pamoja na yote haya tuliyoyaeleza, unajinasuaje kwa wewe ambaye una madiploma, una madigrii, umekosa kazi? Unajinasuaje? Haya, wewe umefukuzwa kazi sasa, ulishachafuliwa mamikosi, ulikuwa umeajiriwa na Muhindi na Mwarabu amekufukuza kazi, upo nyumbani, alafu unakaa unalaumu wakati Mungu amekuwekea mambo wazi, unajinasuaje? Mimi nitakusaidia. Sasa Mungu amenipa bure, alafu na mimi natoa bure. Ni sehemu ya sadaka. Kazi kubwa ni wewe kufuatilia hayo mambo. Nitakuonyesha kitu ambacho inawezekana huo unakiona lakini hukijui, au unakiona unakiita jina lingine, au wengine hawajawahi kuona kabisa, na wengine wanaishi katika maeneo au mikoa ambayo inapatikana hivyo vitu, lakini anavisikia tu kwenye redio. Lakini mimi leo nitakuonyesha bure. Tutaanza na kitu kimoja. Unaona hiki kitu? Huu unaitwa uyoga wa baharini, tena katika bahari kuu unaitwa uyoga wa baharini. Unaona hapo, unafikiri umeona, alafu tunageuza hapa. Umeona? Alafu kigonga hivi inalia kama chuma. Inalia kama chuma, nasikia? Inalia kama chuma. Huu ni uyoga wa baharini mweupe. Nitakwambia una kazi gani. Alafu umeona hii kitu? Hii ni nyota, inaitwa nyota kubwa. Sasa ukisikia nyota ya jaha ya ukweli ndio hii hapa. Hii ndio nyota ya jaha inakaa baharini. Lakini angalia ndani yake kuna nini? Kuna mistari. Hivi vinapatikana katika bahari kuu. Lakini tukionyesha hivi, tunaenda kuonyesha na mkono. Unauona huu mkono? Maana yake katikati kuna mistari. Basi kuna mahusiano makubwa baina ya hiyo mistari na hiyo mistari unayoiona hapa. Hilo sio somo langu la leo. Naam, nafikiri umeona. Hii inaitwa nyota kubwa.